Lifahamu chimbuko la sikukuu ya Halloween, sikukuu ya vinyago vyenye kutisha, sikukuu ya vinyago vya ushetani inayoazimishwa kule barani Ulaya na mabara mengine duniani. Sikukuu ya kutisha kweli kweli. Msimulizi wako ni mimi Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Sikukuu ya Halloween huadhimishwa kila mwaka Oktoba 31 na ilianzishwa miaka 2000 iliyopita. Sikukuu hii ilianza kwenye jamii ya watu wa Celts ambao kwa sasa wanatambulika kama wa Ireland, wa Scotland, wa British ama watu kutoka Wales. Wacelti walikuwa wanasherehekea sherehe hii ambayo kwa wakati huo ilikuwa ikiitwa Samhain. Sherehe hii ilikuwa inahitimisha kipindi cha mavuno na kuanza mwaka mpya. Vile vile ilikuwa ni sherehe ya kukaribisha kipindi cha baridi, yani winter wazungu wanasema. Kwa wakati huo kipindi cha baridi kilikuwa kinaitwa dark half of the year, yani kipindi cha mwaka kisicho na nuru. Kulingana na kalenda ya Wacelts, walipoanza majira hayo walikuwa wanaanza mwaka mpya wao. Yani kipindi cha baridi ndio kipindi ambacho wao walikuwa wakihesabu kama mwaka umeanza. Wacelts walikuwa wanaamini kwamba wafu wanaweza kutembea katikati ya watu walio hai. Na wakati huu walipokuwa wanamalizia mavuno na kujiandaa na majira ya baridi ya mwaka mpya, Wacelts waliamini usiku huo kabla ya mwaka mpya, mpaka unaowatenganisha walio hai na wafu huwa unatoweka. Hivyo mizimu ya wafu huja duniani tena, na wanaporejea husababisha majanga ikiwemo kuharibu mavuno yao. Lakini pia waliamini mizimu hii inapokuja duniani huwasaidia watabiri kutabiri mambo yao katika mwaka huo wa baridi na giza. Waliamini unapofanya kafara na kuacha vyakula nje ya nyumba zao au kutoa vyakula na wanyama kwa ajili ya kafara, mizimu yenye roho nzuri itawasaidia kukivuka kipindi cha baridi salama. Pia Wacelts walitembelea makaburi ya ndugu zao, wakafanya ibada na matambiko yao, wakiamini wafu wangeweza kutabiriwa ama kutabiri yajayo. Kwa kipindi hicho watabiri walikuwa ni watu muhimu mno na walioaminiwa na kutumainiwa kutoa mwongozo katika mambo mbalimbali. Kipindi hiki hakukuwa na teknolojia kubwa, hivyo watabiri walihitajika kwa asilimia kubwa ili kutabiri ikiwa mwaka unaokuja ulikuwa ni mwaka wa neema ama ni mwaka wa ukame, ili wananchi wajiandae na vipindi vigumu ambavyo vingeweza kuwafuata mbele yao. Katika kuadhimisha siku hii, watabiri hawa walitengeneza moto mkubwa. Wenzetu ama watu wa enzi hizo walikuwa wakiuita bonfire. Moto huo uliwafanya watu kujumuika kwa pamoja na kuchoma mazao yao na wanyama kama matambiko kwa miungu ya Wacelts. Walipokuwa wakifanya hivi, walivaa mavazi rasmi ya kutambikia miungu, vichwa vya wanyama, ngozi za wanyama, na wengine walivaa mavazi ya kutisha ili kuwachanganya mizimu wadhani na wao ni mizimu wenzao. Inachekesha kidogo. Yaani walikuwa wakivaa ngozi na mifuvu ya wanyama mbalimbali ili kuitisha mizimu inapokuja kutoka katika eneo la kuzimu isiwadhuru na kuzani kuwa wao pia ni mizimu. Kumbuka kipindi hichi wao waliamini kuwa mpaka ambao unatenganisha kati ya watu waliokufa na waliokuwa hai huwa unatoweka. Hivyo mizimu na majini huwa yanakuja duniani na kuja kufanya uharibifu. Mwaka 43 ngome ya Rumi ilifanikiwa kuiteka Celtic chini ya utawala wake kwa miaka 400. Sherehe hizi ziliendelea hadi pale ilipofika huo mwaka 43 ambapo ngome ya Warumi, mmoja kati ya ngome kubwa duniani kuwahi kutokea, ilipofanikiwa kuiteka Celtic chini ya utawala wake kwa miaka 400. Licha ya kuiteka ngome hiyo, Warumi hawakuibadilisha ama hawakuiondoa sikukuu ya Samhain ama Sawani ile wa Celtic. Warumi walifanya sikukuu hiyo kuwa sikukuu miongoni mwa sikukuu zao za Kirumi. Sherehe ya kwanza iliyoitwa Feralia, ambayo ilisherekewa na Warumi siku za mwisho za mwezi Oktoba, ilikuwa ni sherehe ya kuazimisha ama kukumbuka wafu waliotangulia. Na sherehe ya pili ilikuwa ni sherehe ya heshima ya Mungu na matunda, Mungu wa matunda aitwaye Pomona. Alama ya Pomona ni apple. Na sasa ukijumlisha hizi sherehe mbili za Samhain na Celtic, utapata kwa nini kwenye Halloween kuna mchezo wa bobbing apple. Huu mchezo huchezwa wakati wa Halloween hususan na watoto, ambapo maji hujazwa kwenye beseni au bakuli au chombo chochote kile, kisha huingizwa maepo ndani yake, na watoto ama mtu ambaye anacheza mchezo huo hutakiwa kuweka mikono yake nyuma na kulitoa epo kwa kutumia mdomo wake. Nafikiri umeanza kuelewa. Baada ya Warumi kuivamia Celtic na kuiteka na kuiweka chini ya utawala wake kwa miaka isiyopungua 400, hawakuiondoa ile sikukuu ya Celtic ambayo wao walikuwa wakiamini kwamba ilikuwa ni sikukuu ya wafu. Ilibaki vile vile, lakini kilichofanyika ilikuwa ni kuingiza sikukuu zao mpya mbili ambazo ziliunganishwa na ile sikukuu ya Celtic. Hivyo ikawa inasherekewa kwa siku moja. Mei 13 mwaka 1609, Papa Boniface wa 4 aligeuza jumba la miungu ya Kirumi kuwa la Kikatoliki kwa heshima ya mashahidi wa imani ya Kikatoliki. Inasemekana hili ndilo jumba la kwanza la kipagani kubadilishwa kuwa kanisa la Kikristo. Aliunda mchoro wa jengo hili anaitwa Marcus Agrippa. Aliunda kwa heshima ya miungu wote wa Kirumi. Wakati huo hakukuwa na dini, lakini Papa Boniface wa 4 alijifanikiwa kuingiza dini ya Kikristo katika dola ya Warumi na ikawa moja kati ya dini inayopendwa sana. Kumbuka pia hata Waceltic hawakuwa na dini, walikuwa ni wapagani. Hivyo baada ya sikukuu hiyo kuingizwa na baada ya Papa wa 4 kuligeuza jumba la wapagani kuwa jumba la Kikatoliki, nini kilitokea? Katika karne ya 19 Ukristo ulienea kwenye jamii ya Waceltic na kufanya waunganishe baadhi ya mila zao na mila ngeni kuwa za Kikristo. Inasemekana kanisa lilikuwa linajaribu kuinua Samhain ama Sawani ya kipagani kwa kuireplace na maadhimisho ya mrengo kitakatifu. Kwa mfano, Soul Day ni siku ya watakatifu iliyokuwa inaitwa All Hallows au All Hallows Mass, ikiwa na maana ya All Saints. Hapa Wacelts ambao ndio chimbuko la sikukuu hii ya Halloween walipoupata Ukristo, Ukristo ulipoingia ndani yao, waliamua kuunganisha sikukuu yao na baadhi ya sikukuu nyingine za Kikristo. Wakati huo kulikuwa na hii sikukuu iliyoitwa All Hallow ama All Saints. All Saints ikaunganishwa na sikukuu ile ya Sawani ambayo ndio ilikuwa chimbuko la Halloween. Kisha ikapewa jina moja, ikaanza kuitwa All Hallows Eve. All Hallows Eve.
Na baada ya muda neno hilo likabadilishwa na kuwa Halloween. Hata hivyo, utamaduni wa Samhain ama wa Sawani uligoma kuisha pamoja na Ukristo kuingia katika jamii ya Celtic. Walijitahidi kuubadilisha Ukristo hapa na pale, lakini walishindwa kuacha imani zao za kipagani, na hivyo wakaamua kuzichanganya na imani za Kikristo kukidhi mahitaji yao. Na ndiyo Samhain yao ilivyogeuka kuwa Halloween. Yani ni sawasawa tu na vile mtu ambavyo ameshindwa kuacha sigara licha ya kwamba amekubali kuacha sigara, ama licha ya kwamba amekubali kuacha ulevi, lakini akashindwa kuacha sigara. Hivyo akaacha baadhi ya ulevi, lakini akashindwa kuacha ule ulevi wa sigara. Ndivyo ilivyokuwa kwa Celtic. Walikubali kuupokea Ukristo, lakini hawakuwa tayari kuachana na utamaduni wao waliokuwa wakiufanya huko nyuma kabla ya kuupata Ukristo, utamaduni wa sikukuu ya Sawani. Hivyo kwa kutumia na zile sikukuu nyingine ambazo Warumi waliziingiza ndani yao, wakaamua kuiita sikukuu hiyo, ama wakaamua kuziunganisha na kuita kuwa sikukuu ya Halloween. Wahamiaji kutoka maeneo ya Celtic walipohamia bara la Amerika waliingiza utamaduni wa Halloween pia. Ndiyo hivi leo hata Wamarekani wanaadhimisha sikukuu ya Halloween. Ilipoingia Amerika, Halloween ilibadilika taratibu. Safari hii maadhimisho yaliongezewa manjonjo kama michezo na sherehe ya mavuno, ambapo majirani walikutana na kushea hadithi za wafu na hadithi za kutisha. Walitembelea watabiri kusikiliza majaliwa ya kesho yao. Waliburudika na kuimba na kucheza. Kipindi cha karne ya 19, Amerika ilipata wahamiaji wengi zaidi. Wahamiaji hawa ambao wengi wao walitoka Ireland, ambao walikuwa wanakimbia janga la ukame mwaka 1846, walisaidia kuongeza umaarufu wa Halloween kwa kuwa ni watu waliotoka katika jamii ya Waceltic. Waamerika nao wakaanza kuvaa mavazi ya Halloween wakipita nyumba hadi nyumba kuomba chakula na pesa kama sehemu ya kusherehekea Halloween. Kumbuka, utaratibu huu ulitoka kwa Celtic ambao walipita nyumba hadi nyumba wakiomba mazao na wanyama ili wakatoe kafara zao kipindi kile cha mwanzo. Utaratibu huu ndio ukaja kuwa triki na treat ya leo inayofanywa na Halloween ama inayofanyika kwenye sikukuu ya Halloween. Trick and treat ni kwamba watoto wanapita nyumba hadi nyumba wakikusanya pipi, biskuti, wengine wanatoa pesa. Trick ni kitisho tu kuwa usipotoa atakufanyia mazingaombwe, na treat ndiyo hiyo unawapa ili wasikufanyie mazingaombwe. Inachekesha kidogo. Ni sawa sawa na unapokuwa Tanzania kwenye sikukuu zaidi, watoto watakufuata wakikwambia bwana, tunataka mkono wa Idi. Ndivyo hivyo hivyo Halloween ilivyo. Inapofika ile siku ya tarehe 31 ya Oktoba kila mwaka, watoto hutembea na vinyago mtaani wakipita nyumba hadi nyumba. Wakati huu huwa wanakwenda kuomba pipi na baadhi ya pesa, kiasi cha pesa, na usipotoa watakutishia kukutisha. Ingawa huu ni utaratibu ambao ulikuwepo hapo zamani. Kwa zamani watu walikuwa wakiomba mazao na wanyama. Mwishoni mwa miaka 1800 Halloween ilianza kubadilika, ikajumuisha jamii kwa ujumla, ambapo ikawa ni kama get together party, yani ni ile party ya watu ambapo wanakusanyika na kufurahia maisha. Michezo mingine ikabuniwa, vyakula vikaletwa, pamoja na vyombo vya habari vikaomba wazazi wapunguze mavazi ya kutisha au michezo ya kutisha ili kutoshtua watoto. Maonyo kama haya yakachangia sana kuifanya Halloween ipoteze ile sifa kubwa ya kuihusisha na uchawi na wafu. Kwa kuwa katika enzi za zamani watu walikuwa wakivaa vinyago vya kutisha, ilitambulika kama ni sikukuu ya kichawi zaidi, ambapo baadhi ya wachawi pia walikuwa wakitumia usiku wa siku hiyo kufanya uwanga na uchawi wao.
Miaka 1920 hadi mwaka 1950 Halloween ilianza kuingia hadi mashuleni. Siku ya Halloween watoto walivaa mavazi ya ajabu ajabu, wengine wakiigiza kuwa ni watu maarufu, wengine wakivaa kama wanyama na kadhalika. Na ndio wakati huo trick and treat ile ndiyo ikapamba moto. Na hapa sasa Halloween ikawa utamaduni mpya wa watu wa Amerika hadi hii leo hii. Leo Amerika ndio wanaongozwa kwa kusherehekea Halloween, wakiipamba kwa matangazo na mbwembwe za kibiashara, pengine kuliko hata wale ambao walikuwa na chimbuko la imani hilo. Leo hii Halloween pia mbali ya kufanyika kwenye bara la Amerika na Ulaya, sikukuu hii imetapakaa hadi mabara mengine ikiwemo Afrika. Ni moja kati ya sikukuu maarufu zaidi duniani, ukiacha sikukuu za kidini nyingine kama sikukuu ya Eid el-Fitri ama sikukuu ya Christmas kwa upande wa Kristo. Hii ndiyo Halloween, chimbuko lake ilipotokea na hadi hapa ambapo imefikia leo hii. Shukran kwa kunisikiliza. Ni mimi msimulizi wako Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Usikose mwendelezo wa makala mbalimbali za yale ambayo usiyoyafahamu na unataka kuyafahamu.